Mimi kwa majina naitwa Marco Samson, ni kaimu meneja wa kanda benki yetu ya maendeleo ya kilimo, ofisi yetu ya kanda ya magharibi. Kanda ya magharibi ni kanda inayojumuisha mikoa mitatu, Tabora yenyewe, Kigoma, lakini pia na Katavi. Benki ya Maendeleo ya Kilimo ni taasisi inayomilikiwa na serikali kwa 100%, iko chini ya Wizara ya Fedha na ilisajiliwa au iliundwa mnamo tarehe 8 mwezi wa 8 2015, yani siku ya 8/8. Na kwa mantiki hiyo benki hii iliundwa kama benki ya kisekta kwa maana ya sekta tatu: kilimo, uvuvi na ufugaji. Na benki iliundwa kwa makusudi makuu mawili. Kusudi la kwanza ni kuhakikisha kuna utoshelezo wa chakula nchini. Lakini kusudi la pili ni kuhakikisha tunabadilisha kilimo kutoka kwenye kilimo cha kujikimu kwenda kwenye kilimo cha kibiashara. Kwa muda ambao tumekuwepo Tabora au kanda ya magharibi, tayari tumeshakwisha kutoa mikopo ya takriban bilioni 13.2. Na mikopo hii tunashukuru asilimia 62 ambayo ni takribani bilioni 8.2 tumeitoa kwa mkoa wa Tabora. Lakini pia asilimia 22 sawa na bilioni 2.9 tumeitoa kwa mkoa wa Kigoma, na asilimia 16 sawa na bilioni 2.08 tumeitoa kwa mkoa wa Katavi. Kwa hiyo pamoja na kuwa tulikuwa hatujazindua rasmi, lakini kuna kazi kubwa tumeifanya, na tunaamini sasa kwa kufika kwetu Tabora na kanda ya magharibi tunaenda kuwafikia wakulima kwa wingi sana. Na pamoja na hilo kwa nini Tabora au kwa nini kanda ya magharibi? Kanda ya magharibi ukiangalia kwa jinsi taifa letu limetenga ukanda huu, ni moja kati ya maeneo ambayo yanaongoza kwa uzalishaji wa mazao ya kilimo. Wanaita food basket. Mazao ya chakula yanazalishwa kwa wingi sana ukanda huu. Kwa hiyo sisi kama benki ya kilimo, benki kiongozi kwenye sekta, tumeona tuna haja ya kusogeza huduma zetu, na tunafurahi sana kwamba tuko sasa ukanda huu ambao tunaamini una wakulima wa kutosha, lakini pia fursa zilizopo kanda ya magharibi zinatupa fursa sisi ya kufanya vizuri zaidi.
Benki ya Kilimo ina umuhimu mkubwa sana kwa Tanzania, lakini kwa sisi Tabora. Kwa hivyo kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika salama, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hii ndoto ya kuwa sasa na ofisi ya kanda yenye hali ya kimataifa, kwa sababu nadhani waandishi ni mashahidi, sidhani kama kuna benki hapa Tabora yenye hadhi ya namna hii kama ilivyo sasa. Ni mmeacha alama ambapo nadhani wengine watakuja kujifunza hapa. Mkianzisha, mkitaka kufanya kitu kweli, you really mean business, na mnafanya katika viwango vya juu sana. Hongereni sana. Mimi nawapongeza sana. Ili jengo kwa wale waliokuwa wanatumia wakija hapa nadhani watapotea. Watadhani ni kitu kimeshushwa kikapachikwa hapa, sio kwamba ni jengo lile lilikuwa kuu, ni kama vile mmejenga upya. Mmefanya kazi kubwa ya kuweka heshima na taswira ya Tabora katika hali ambayo kila mtu akija anatamani aione. Kwa hivyo mimi nawapongeza na nawashukuru sana. Lakini kipekee mimi nishukuru tu kwamba jitihada hizi ambazo zinaendelea kufanywa na serikali, lakini pia na taasisi binafsi ikiwemo benki yetu hii ya kilimo. Tabora tu wakulima wakubwa wa tumbaku, lakini tu wakulima wakubwa sana wa pamba, na ni wazalishaji wa mbegu inayolimwa ya pamba inayolimwa Tanzania nzima. Lakini pia kwenye vyakula kama mpunga, choroko, mahindi, lakini pia nyuki. Na nimefurahi sana nimekuta zao letu kubwa la nyuki tumeiona hapa. Na uzuri kwamba kanda yetu ya magharibi ambayo tuna Katavi, Kigoma na Tabora, sisi wote ni wazalishaji wa nyuki, pia tuna asali.
Lakini pia michikichi na zaidi kwenye kilimo kama wenzetu wa Katavi kwenye mahindi na mpunga, na pia huku sisi kwetu. Kwa hivyo ni ukanda ambao unachangia kwa kiasi kubwa pato la serikali hasa katika eneo la kilimo na mifugo na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hii benki itakuwa na manufaa makubwa sana. Lakini kipekee sisi kwa kweli tunawashukuru sana TADB toka mmeanzisha shughuli zenu, pamoja na kwamba mlikuwa mna ofisi, lakini mmekuwa na sisi katika shughuli mbalimbali siku za nane nane, lakini hata katika maonyesho ya mbalimbali mmekuwa na kina mama wajasiriamali na wakulima, mmewafika katika maeneo mbalimbali, na hata huduma za kibenki tunao watu wa Tabora wanafaidika sana, wamefaidika na benki yetu ya TADB. Tunachosema tu tunaombea kila laheri na mko eneo sahihi. Tabora ni mkoa wa kimkakati.